Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki.
Mambo yanazidi kuendelea, mambo yanazidi kunoga ndani ya TZ Fashion. Kama kawaida yetu jamani, TZ Fashion sisi hatunaga kazi mbovu. Tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono mizuri tu ambayo inatoka. Hivyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo kama kawaida yetu. Faida kwa wageni ni kwamba tuna discuss mishono ambayo tunaiweka hapa kwa pamoja. Hivyo kama wewe ni designers, kama wewe ni fashion, namaanisha kwamba wewe ni fundi ambao unashona nguo za aina mbalimbali. Kwa hiyo hii ni fursa yako wewe ya kuweza kujifunza zaidi, kuweza kuangalia mishono mizuri na pia kuweza kujifunza mishono ya kisasa inayotoka. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nataka tu discuss mishono hii kwa pamoja. Tuangalie mishono hii inavyoweza kudesigniwa, maua yanapangiliwaje, maana katika fashion za nguo ni lazima kuwe na maua, kuwe na rangi. Je, maua haya utakuwa unayapanga kwa muonekano gani kama umeletewa kitambaa na mteja? Kwa hiyo tuwe pamoja, tuangalie video hii hadi mwisho, hadi tamati. Tuangalie, na pia kuna mishono mizuri ambayo nimeweza kukuwekea hapa. Iko mishono ya aina mbalimbali. Kama unataka mshono wa wedding, unakaribia kufunga ndoa, basi mpendwa wangu, hapa ndio mahali pake. Una birthday lakini hujui utavaa nguo gani, umepata mwaliko, hujui utadesign nguo gani, kwa sababu siku zote unapokuwa umealikwa basi na wewe alikika. Kwa hiyo hii ndio sehemu husika, sehemu sahihi ya wewe kuweza kujionea mavazi hayo ili uwe na chaguo halisi la muonekano wa nguo yako. Even if wewe unaenda ofisini lakini hujui jinsi ya kudesign nguo zako za ofisini, basi hapa ndio mahali pake. Unatoka unaenda dina, hujui utaweza kuvaa aina gani ya nguo, basi hapa ndio mahali pake. Utaweza kujionea mishono hiyo, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss kwa pamoja. Nikisema maana ya kudiscuss, yani tuweze kuzungumzia mshono mmoja baada ya mwingine, kuchambua jinsi unavyoweza kudesigniwa kutoka kwenye mikono, shingo, tumbo, hips pamoja na chini. Muonekano wowote utakao kuwa hapa unaonekana, basi mimi moja kwa moja nitaelezea muonekano huo wa hilo vazi. Kama ni muonekano wa chini kuna marinda, nitaweza kudiscuss kwamba hayo marinda yanakaaje ili mshono huo uweze kuvutia sana. Kama kuna maua pia nitaweza kudiscuss hapa jinsi gani ya kuweza kuweka hayo maua, na kama ni mkono, kama umewekewa elastic, basi nitaweza kudiscuss hapa, kuelezea hapa jinsi ya kuweza kudesign huo mshono. Kwa hiyo hii ndo nafasi yako wewe ya kuweza kutambua mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kupata nafasi ya wewe kutoa maoni yako juu ya chaneli yetu ya TZ Fashion. Una kitu unakitaka zaidi kuhusiana na TZ Fashion, basi hii ndiyo mahali pako. Unaweza ukauliza swali lolote katika komenti yako na sisi tutakujibu. Kama una maswali ya kuhusiana na fashion, una maswali ya kuhusiana na designing nzuri za mishono, basi hapa ndio mahali pake. Unaweza ukaandika komenti yako hapo na sisi tutakujibu. Kama unataka kuelekezwa, tutakuelekeza. Lakini pia TZ Fashion, kama kuna mshono aina yoyote umeupenda kati ya hii hapa inayopita, unaweza ukabonyeza neno comment, alafu ukaandika, ukaweka vikopakopa vingi sana kusema kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa yote imewafurahisha. La, unaweza kuweka kikopa moja au unaweza kuweka vimotomoto vingi, au unaweza pia kuweka 100% kwamba mishono niliyoweka hapa yote ni mizuri. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tuweze kuangalia mishono hii kwa pamoja, achilia mbali na kuangalia, kuanza kujifunza jinsi ya kuweza kudesign. Maybe kuna stone stone katika mavazi. Tutaelezea hapa jinsi ya kuweka hizo stone stone, zinatumia njia gani ili kuweka hizo stone stone katika kitambaa. Lakini kama kutakuwa kuna shanga shanga chini labda, pia tutaelezea hapa jinsi ya kuweka hizo shanga shanga. Na kama pia tunaelezea kuhusiana na makeup, nguo unayovaa inaendana na makeup utakayokuwa umepaka. Unakuta kuna wengine wanapaka makeup wanapaka foundation nyingi sana katika uso, inakuwa mwili wake na uso unakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo utakapokuwa ndani na TZ Fashion utaweza kujionea makeup nzuri ambazo unaweza kupaka ikawa ina muonekano na sehemu husika. Lakini pia styling za nywele, kama ni unapenda sana kubana, unapenda kuvaa bob style au unapenda kuvaa a long style, tutaelezea hapa. Kama unapenda kufunga kidoti, tutaelezea hapa jinsi ya kuweza kufunga hiyo styling za nywele. Kwa hiyo TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yenu, tupo hapa kwa ajili ya kuwaleteeni nyie tu mishono ambayo ni mizuri. Lakini pia hatutaacha kwenye wale watu ambao wanapenda kupaka hina. Wale watu ambao wanapenda kupaka hina, tutawaonyesheni hapa jinsi ya kuzipaka hizo hina katika mikono yako. Umealikwa katika harusi au wewe ni bibi harusi, unatakiwa kuvaa kupendeza, aina gani ya nguo na maua gani ambayo utaweza kupaka yakaweza kuonyesha aina, haujapaka aina ambayo ina mkolezi sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, hayo yote yapo ndani ya TZ Fashion. Ili tu kuwa mwanafamilia, subscribe channel yetu ili uwe mwanafamilia wa TZ Fashion, usipite na taarifa yoyote ambayo tutakuwa tunaitoa hapa. Maana kila siku tuna upload video ya mishono ya kisasa, mishono ile ambayo inatoka, lakini pia kupata nafasi ya kudiscuss kwa pamoja mishono yetu mizuri ambayo naiweka hapa. Kuna mishono ya aina nyingi, mishono ya ngazi ngazi, mishono ya kuvuta marinda, mishono ya marinda ya kugeukiana, mishono ya ngazi tatu, ngazi mbili, muonekano halisi wa nguo, simple dresses nikizungumzia kwamba zile zinakuwa zinabana kutoka kwa juu mpaka chini, jinsi ya kuvaa maabaya, jinsi ya kushona abaya, jinsi ya kushona gubeli, aina zote za mishono ambazo unazitaka basi ziko hapa TZ Fashion. Jinsi ya kuweza kuweka lesi. Lesi unaweza kuweka katika kitambaa, kwenye mikono, chini, sehemu yoyote tu, ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyoweza kudesign. Lakini pia tutaweza kuona butterflies wanavyokaa katika muonekano wa nguo, ama pia tutaweza kuona maua ya rose, ama tutaweza kuona kama hivyo. Na pia mavazi yako mengi sana. Kwa hiyo kila siku kunakuwa na design mpya. Kama ulishia kuona mkeka ukivaliwa, basi ndani ya TZ Fashion utaweza kuona hilo vazi. Usiache kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri. Usiache kucomment na kulike video zetu, kwa sababu kila siku uploading za mishono mipya zinatoka hapa ndani ya TZ Fashion. Hivyo mpendo wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni wakati mwema. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Tutakutana wakati mwingine. Bye bye.